Yatatokea majina na nini, yote haya ni kung'ang'aniza chapa.
There will be names. They are forcing the mark today.
Sasa leo nimeelezea kauli yangu kuhusu huko, na ndio ukweli.
I've explained. And that's the truth.
Ukiamua kuchanjwa, kachanjwa, lakini ukweli uko hivyo.
If you decide to be vaccinated, go. But the truth is like that.
Baada ndani ya miaka mitatu, haizidi hapo, 2021 hii si wanahimiza, 2022 zile chanjo zinaanza kureact kidogo kidogo, 23, 24,
Within 3 years, it can't exceed. 2022, those vaccines start reacting to your body. Until 2024,
22 zina react, 23, 24 hapo, 25.
they are reacting. 2023, they will react. 2024, 2025, when you're about to choose leaders,
Wakati tunaanza kuchagua chagua viongozi hapo, tutakuwa mnashangaa hao hao kama walichanja zenyewe, mtu yuko jukwaani tu.
if they vaccinated the right ones.
Lakini sasa kibaya zaidi, mnaowaona wanapeleka mitandaoni watu maarufu, viongozi wakubwa, hawadungwi kinachodungwa kwako.
But now, the worst thing is people are taking to the social media, the famous people, the big leaders, they are not being injected what is being injected to you.
Kama uamini,
If you don't believe,
mtu mmoja ajifanye kichaa, akwapue ile sindano aliyodungwa wale,
just make yourself a mad person. Take that injection they've been injected, take it to the laboratory and see if that's the right injection that the leader got it.
aikimbize maabara, aone kama ndio chatadungwa yule aliyepanga foleni pale Mbagala. Hakuna nchi jinga, narudia tena, hakuna nchi jinga wala hakuna usalama wa taifa upumbavu ambao unaweza ukakubali rais afanyiwe majaribio bila kujiridhisha.
There's no country that is foolish. There isn't a country that is foolish that can accept president to be tried without having confirmation.
Alafu ikireact turudi kwenye uchaguzi.
Let's go back to election.
Gharama ya uchaguzi ni kubwa.
The price of elections is big.
We angalia gharama iliyotumika wakati Rais Magufuli amekufa mwaka huu ni kubwa.
The expense that had been used was very big.
Eti hapa hapa tena tufanye majaribio kwa rais tuliye naye, tumdunge lenyewe.
Should we try the president that we have and inject him?
Ikireact,
What if he reacts?
hakuna usalama wa taifa duniani
There is no national security
ambao unaweza ukafanya tukio la hivyo la majaribio.
that can do certain act of trial.
Wa usalama wa taifa wengine mko humu mnajua.
Other people from this department of security, you are here.
Wengine mko katikati ya ibada hii na wengine mnanisikia.
You are among us in this service and you can hear me.
Hakuna system yoyote ya nchi yoyote inayoweza kukubali rais au mfalme wao afanyiwe majaribio wakati wanasayansi hao wanaongea hiki na hao wanaongea hiki, kwamba na yeye afanyiwe majaribio, adungwe kitu ambacho hakijaaminika.
There is a system in any country that can accept president or their king to be tried when the scientists are speaking this and they are speaking that, that he should be tried and being checked as some that has not been proved.
Sio kweli. Kuna namna fulani.
There's a certain way.
Tunaomba viongozi wetu muwe na upendo na uzalendo na Watanzania na Waafrika na watu waliowachagua, hasa watu wanyonge wasioelewa.
We are requesting our leaders have love and citizenship with Tanzanians and people chose you, especially the weak people, according to the knowledge of understanding.
Leo wenye akili ya uelewa wa kusoma hayo na yasoma mimi na kuyaelezea ni wachache.
With what I'm reading and explaining is very few people.
Watanzania wengi, asilimia kubwa hatujaenda shule, hatuelewi.
Most Tanzanians, they have not gone to school. We don't understand.
Si likija tunakula, likija tunapokea.
When they come in, we just eat, we just receive.
Ni wachache tuna elimu ya kuweza kudadavua na kuweza kuona mambo ya rohoni.
Very few Tanzanians who can have that education to expound and see things of spirit.
Tuko wachache.
We are very few.
Wengi wetu elimu zetu ni za kawaida.
Most of us, education is just a normal one.
Nyie wenye elimu, wewe msomi, kumbuka baba yako alikusomesha kwa kuuza ng'ombe, kwa kuuza shamba.
Those are educated. You is educated. Remember, your father educated you through selling cows and land.
Amekupeleka shule ili umsaidie kumwokoa, sio kuungana na kupindisha maarifa kuwanufaisha hao wanaotaka kunufaika.
He has taken you to school that you can help him, saving, not to join, and turn knowledge and benefit other people who want to be profitable.
Elimu yako itusaidie kijiji chetu ambacho kijiji kizima ulipofaulu tulikuja kukupongeza na wengine tukatoa 200 200 uje kusoma chuo kikuu Dar es Salaam na Marekani na Uingereza huko.
Your education should help our village, that the whole village, when you are successful, we came and praised you. We gave 200 so you may go to University of Dar es Salaam, America and England.
Sasa utueleweshe ukweli.
Now, help us understand.
Naomba mwenge ukweli.
You should speak the truth.
Kunipinga haisaidii.
Going against me, it cannot help.
Kuniataki haisaidii.
Kunishambulia, it cannot help.
Kitakachosaidia, ongeeni ukweli.
What will help? Speak the truth.
Na nataka niwaambie, niliwaambia hivi, niliona mnyama anamwaga maji kutoka baharini, yanakuja nchi kavu, watu wanakimbia, baadaye wanawageukia viongozi wao.
I want to tell you. I told you. I saw an animal pouring water to the ocean, and they were turned against the leaders.
Na nikawa naona viongozi wamebeba bendera za nchi, wengi walikuwa ni marais wa nchi.
And the leaders were carrying flags from different countries.
Wale wananchi wao wanawageukia wale marais wao wa nchi, wanaanza kuwapiga mawe, wanawaambia msingekuwa nyie tusingekuwa tunakufa leo, wala watoto wetu wangekuwa hawafi leo.
Most of them were presidents. They were turned against their presidents, and they were stoning them and telling them, if you are not you, we could have died like that. And our children would be dying like today.
Lakini nikamwambia taifa hili sikuona rais akibeba bendera, niliona kundi limebeba bendera ya Tanzania.
But in this nation, I didn't see president carrying the flag. I saw a group carrying the flag of Tanzania and citizens.
Na wananchi walipoona watoto wao maisha yanakuwa magumu, wakageuka kwanza kulishambulia lile kundi, wanawaambia nyinyi ndio mmetuponza.
When they saw their children, the life was becoming hard. They turned against to attack that group and told them, you are the one who has let us down.
Mnaweza Mkafanya chochote juu yangu, lakini hamwezi kuyafuta maneno yangu kwenye fahamu na kwenye mioyo ya watu.
You can do anything. You can't erase my words from mind and hearts of people.
Wakati mtafanya chochote au mtapanga kufanya chochote, kinaweza kikafanyika kwa sababu mamlaka hiyo mnayo.
The time you do anything, you plan to do anything, it can happen because you have that authority.
Lakini mtakumbuka wakati wananchi wenu wa Tanzania mambo yatakapokuwa mabaya, wakaamua kugeuka kuanza kuishambulia.
But you remember the time when your citizens in Tanzania, when things will be worse, they will choose to turn.